Karibu tena katika channel yako pendwa ya Theone Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Who are you?
We are Tanzania kids. Don't you know Tanzania kids are from Papa, like Diamond? Because you know Diamond.
What, Baba? Where do you come from?
Tanzania. And do you know Tanzania is our place?
Ni watoto wapendwa sana kati ya wazazi wao, yani Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Ni watoto ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na jambo ambalo wamelifanya ni jambo ambalo wengi limewatoa machozi, ni jambo ambalo limegusa mioyo ya watu wengi sana. Hii ni baada ya watoto hao kuonekana wakiitaja Tanzania kama nchi ambayo wamezaliwa, wakitaja kwamba ni nchi ambayo baba yao yuko huko anaishi. Ikumbuka kwamba Diamond Platnumz alipotua pale South Africa alienda kwa ajili ya kuandaa albamu yake. Aliwaahidi watoto wake kwamba akiondoka ataondoka nao, lakini ahadi hiyo imekuwa ahadi ndefu sana kwa watoto hao wawili, Tiffah na Nillan. Siku zote mama ana upendo mkubwa sana kwa watoto wake. Zari ili kumkumbusha Diamond Platnumz akaamua awarekodi video ili Diamond Platnumz apate ujumbe kwa njia ya moja kwa moja. Watoto hao walionekana wakiwa na huzuni kubwa sana, huku mabegi yao wakitoa nje. Neno la ukuu ni kusema kwamba Tanzania, Tanzania, Tandale kwa baba. Zari the Boss Lady amekuwa bega kwa bega na watoto hao, lazima wafike katika nchi ya Tanzania. Zari the Boss Lady amekuwa akimshawishi sana Diamond Platnumz kuwachukua watoto hao na kwenda nao Tanzania, lakini kutokana na ubize wa Diamond Platnumz ikawa vigumu sana kuondoka na kurudi na watoto hao. Lakini hichi ndicho ambacho Diamond Platnumz amekifanya baada ya kuona video hiyo ambayo imegusa mioyo ya watu wengi sana na wengine imegusa hisia zao. Diamond Platnumz baada ya kuona video ya Tiffah akizungumza na kusema kwamba Tanzania, Tanzania, Tandale, Diamond Platnumz akasema kwamba nahitaji kufanya jambo, yaani inafikia hatua ya damu yangu inahitaji nyumbani kwao. Uwezo ninao wa kuwasafirisha watoto wangu, yaani kuwaleta katika nchi waliozaliwa, lakini sio jambo jema sana ikiwa watakuja peke yao. Yaani inanipasa sasa niondoke na kuwafata huko walipo South Africa. Mpenzi wangu Zari the Boss Lady, jiandae, niko njiani kuwafata watoto wetu. Hii ni jambo ambalo limegusa moyo wangu sana. Yaani watoto wangu wamekuwa sasa wakimisi bibi yao na mazingira ya katika nchi ya Tanzania. Niko njiani nakuja. Tiffah, samahani sana kwa kuwa nilikupromise lakini nilivunja ahadi yako. Naamini hukusahau kile ambacho nilikuahidi. Nakuja Tii wangu, wewe ndio roho yangu, nakuja baba yako. Diamond Platnumz baada ya kujibu watoto wake hivyo, aliweza kupenguza sana na kila mtu kwa ujasiri ambao ameweza kuonyesha. Yaani ni jambo la ujasiri kwa baba mzazi kuweza kuwafikiria watoto wake kwa kile ambacho watoto hao wanahitaji. Ni muda mrefu sana watoto wamekosa kuwa na mapenzi ya bibi yao, yaani wamemisi sana kumwona bibi yao huko Madale. Diamond Platnumz amesema kwamba kama fedha anazo atawasafirisha. Ni video ambayo imegusa mioyo ya watu wengi sana. Zari the Boss Lady baada ya kuona hivyo, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba nashukuru sana kwa kusikia kilio cha watoto wako.
Watoto wako wamekuwa wakikumisi sana hapa, lazima ufanye jambo. Mara nyingi nimekuwa nikikerwa sana na watoto wakidai kwamba wanataka kuja kumwona bibi yao. Ni karibia miaka 2 watoto hawakumwona bibi yao. Nahisi huu ni wakati mzuri ya watoto kuja kutembea katika nchi ya Tanzania. Alafu kama unavyojua, Tanzania ni moja kati ya nchi nzuri sana, nzuri sana. Baada ya Diamond Platnumz kuweka caption hiyo, aliweza kupongezwa na kila mtu. Kila mtu aliweza kumshukuru Diamond kwa kusikiliza kilio cha watoto wake, kwani ni watu wachache sana wazazi wenye kusikilia maombi ya watoto wao. Yaani wazazi wamekuwa busy sana kusikiza kile ambacho watoto wao wanahitaji. Diamond Platnumz ameamua kuwajibu watoto wake kwa kusema kwamba yuko njiani, anakuja, anakuja. Diamond Platnumz amewaahidi watoto wake kwamba ataenda kuwachukua, wawe na moyo wa subra. Tunajua kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa katika mahaba mazito sana. Diamond Platnumz kwa sasa yuko katika visiwa vya Zanzibar huku akiendelea na maandalizi yake ya album. Diamond Platnumz amesema kwamba kutokana na kile ambacho kimeendelea kuenea katika mitandao ya kijamii, lazima afanye jambo akiwa kama mzazi. Yaani lazima inibidi nifanye jambo, kwani hawa watoto ni watoto wangu, yani hii damu ni damu yangu. Ni jambo kubwa kuwaona watoto wako wanafikia hatua ya kumisi nyumbani. Yaani ni jambo ambalo lazima kama baba nijivunie. Watoto wangu wako kwa mama yao, wanapata kila kitu ambacho wakiwa watoto wanahitaji, sio nguo, sio vitu vya kuchezea, lakini bado wamekuwa wakinimisi kila muda, wanataka wawe na mimi. Basi ombi lenu limefika mahali hususa. Msijali, msijali watoto wangu, yani hilo limepita.